Baada ya kuona vipengele hivyo hapo juu tulivyovimaliza, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, tunaingia cha mwisho, template ya kukusanya taarifa jumuishi. Tutaanza kwa kuifungua hiyo template. Nimeweka hapa, ni hapa. Ukifungua hii hapa template yangu hii, utaifungua yako, itakuja kufunguka na kuwa hivi. Tumekubaliana pale mwanzo nimewapeni taarifa kwamba tutaitumia template ya SEC, ya conference ya SEC kama mwakilishi wa template nyingine zote ambazo zitakuwa zina compile. Kwa SEC wao wana kanda tatu ambao ni Kodazo, Sodazo na Southern Zone. Kwa hiyo kitakachokuwa kikifanyika ni kwamba taarifa za kutoka Kodazo ambazo zitawasilishwa katika ripoti ambayo itakuwa inafanana na ile ambayo tume ripoti ya mwisho kuiona tukiwa tukijifunza ile template ya kwanza, uta extract au utachukua taarifa pale manually kwa kuziangalia tu, kwa kufuata hivi vipengele ambavyo vinaonekana katika upande wa mkono wako kushoto wa hii template ambayo ni compiled. Nayo ina sehemu tano kama ile ripoti kama ambavyo tumekwisha kuiona. Kuna hizi sehemu za kujaza hapa mwanzo, na hizi sehemu za kujaza hapo conference, zone, treasurer, namba yake, alafu branch, subzone na kadhalika, japokuwa inatumika na zone na conference mara nyingi. Kwa hiyo utajaza taarifa zinazo kuhusu hapo. Kwa mfano tumesema tutatumia conference ya SEC, kwa utaandika SEC, utaandika SEC hapo. Niandike kwa herufi kubwa kwa ni kifupisho SEC. Alafu zone haituna haja na kuandika zone kwa sababu ni ya conference. Kwa utaanza na kujaza taarifa za Kodazo. Kwa tutajaza hapo taarifa za Kodazo kwa kufuata huu mwongozo, lakini na template hapa ambayo nimeijaza kabisa kwa ajili ya kuokoa muda. Utajaza unrestricted opening balance katika template, katika ripoti ya Kodazo pia itakuwa imeonekana kama ambavyo hivi inavyoonekana, figure kama ambavyo inaonekana hapo. Kwa utajaza hapo hiyo figure ya unrestricted opening balance. Subscription fee utajaza kwa kuangalia ilivyoandikwa katika template, katika ripoti ambayo utakuwa umepokea kwa ngazi ya conference. Alafu utaandika pia hapa subscription sent to the next level, italess au itatoa yenyewe template, sio kazi yako kuless, utajaza tu kama ilivyo. Alafu utaandika details zote ambazo zimetoka katika ripoti kutoka Kodazo. Kwa mfano kama unatokea SEC kama ambavyo inaonyesha katika hii video. Alafu kama watakuwa wana project fulani na kuna profit ambao wamepata kutoka katika hiyo project, utaandika figure yake hapa kwa kuangalia ripoti ambayo umepewa na stiza. Na donors kama kuna pesa wamepokea utajaza pia, utajaza offering, utajaza others pia utajaza. Hauna haja kuitoa sehemu yoyote ile ya mbali, utachukua tu kwenye report unahamishia hapa kama ilivyo. Alafu baada ya kufika katika hii sehemu ya unrestricted income, kama kuna pesa yote ambayo ipo kwenye ripoti inapaswa kujaza katika hii sehemu, maana sehemu hii na ripoti zinafanana, utaijaza. Utakuja sehemu ya pili, kama kuna pesa yoyote pia ambayo inapaswa kujaza utaijaza. Katika huu mfano ambao tunautumia hakukuwa na pesa yote ambayo kwa kuna haja ya kuijaza hapa kutoka Kodazo, kutoka katika kanda ya Kodazo. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna taarifa kutoka katika ripoti yako ya kutoka katika kanda ambayo inahusika umeipokea, utaijaza katika hizi sehemu kama ambavyo inaonyeshwa. Lakini pia kwa kanda nyingine utajaza hapa. Kwa mfano kanda ya pili ya SEC ni Sodazo, kwa hiyo utajaza hapa taarifa kutoka katika kanda ya pili kutoka katika conference ambayo upo, utajaza taarifa ambazo zinahusika kama ambavyo ilikuwa hapa. Na kutoka katika kanda ya Southern pia ilikuwa taarifa zilikuwa hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo utajaza pia kama ambavyo zinaonekana hapa. Na sitiza utazitoa kwenye report au utazitoa sehemu nyingine yoyote, utajaza kama ilivyo. Na pia hapa hii sehemu ya SEC, na hii nimesema ni report combined ya SEC, inapaswa kuwa na taarifa ambazo zinaihusu SEC yenyewe. Kwa hiyo pia katika template yako pia kutakuwa kuna sehemu ya kujaza taarifa ambazo zinahusu conference ambapo hii template, hii report inaandaliwa kutoka katika hiyo sehemu. Kwa hiyo katika template yako pia mwanzoni wa conference kutakuwa kuna kanda na kutakuwa kuna sehemu yako. Kwa hapo utajaza taarifa zako wewe binafsi ambazo utakuwa umezijaza kwenye ripoti yako ambayo itakuwa inafanana ile ripoti ambayo tumeona mara ya mwisho tukiwa tunajifunza ile template ya kwanza. Ukishazijaza huna haja kujumlisha na kutoa, template itafanya hiyo kazi yenyewe. Utajaza taarifa zote ambazo zinahusika. Utakuja na hii sehemu ya pili pia Utajaza vivyo hivyo taarifa ambazo zinahusika kwa kanda mbalimbali. Kwa mfano hapo Sodazo zimejazwa, Southern zimejaza, na taarifa yako mhazini wa conference pia itajazwa. Kwa kesi hapa ilikuwa ni SEC amejaza taarifa ambayo ilikuwepo ni hii hapa. Sehemu ya total sio kazi yako, ni template itafanya hiyo. Alafu baada ya hapo utakuwa umemalizana na hicho kipengele cha kwanza. Utaingia kipengele cha pili vile vile. Hapa utatakiwa ujaze pia taarifa katika namna ya kuzicombine. Nikisema katika namna ya kuzicombine namaanisha hivi: utaangalia katika ripoti zako ambazo umezipokea kutoka katika kanda mbalimbali, total amount ya building and maintenance ambayo itakuwepo katika opening balance ya ripoti ya robo iliyopita ya uongozi wa robo iliyopita, namaanisha kutoka katika ripoti ambayo utakuwa umeipokea, total yake utaijaza hapa. Alafu opening balance za figures zote ambazo utakuwa umezipokea kutoka katika ripoti ambayo utakuwa imekufikia kutoka katika ile ripoti nyingine ambayo sio compiled. Nadhani inaeleka compiled ni ipi na ile ripoti ambayo ni general ni ipi. Taarifa zote ambazo ulikuwa umezipokea utazijaza katika hii sehemu ya opening balance ambazo kule zipo katika sehemu ya opening balance. Alafu taarifa zote ambazo zitakuwa zinaonekana kule zimeandikwa katika income, hapa pia utaziandika katika income kama ambavyo inaonekana hapo. Utazijumlisha taarifa za income za hizi kanda zote, afu figure yake moja utaijaza hapa. Na hizi za opening balance vivyo hivyo kama nilivyokuwa nimeelezea. Hii total sio kazi yako. Total ya hii na hii itajumlishwa na template. Kazi yako utajumlisha total ya kuijaza hapa na kuijaza hapa. Hii total itafanywa na template. Alafu kwenye expenses pia, kama kutoka kuna expenses kutoka katika zile ripoti ambazo umezipokea kutoka katika kanda mbalimbali, utajaza hapa expenses, total expenses ambayo itakuwa imetumika. Alafu balance template itafanya kazi ya kutafuta balance ya ambayo itakuwa imebakia. Ukitoa hii total expenses ambayo imepatikana kwa template kujumlisha opening balance na income, au ukitoa na expenses ambazo zimepatikana kwa kuzijumlisha wewe manually zile figure ambazo umezipokea kwenye report na kuzijaza hapa, template itakusaidia kupa balance kama ambavyo hapa imekusaidia kupata total ya hizi figures mbili. Baada ya hapo utajaza kwa kuzingatia hizi category kwa kuwa zinafanana kabisa na za kwenye report ambayo utakuwa umeipokea. Utakuwa unazilinganisha, unazijumlisha, unazijaza hivyo tu. Alafu mwisho kabisa total sio kazi yako kuiweka, template itafanya hiyo. Alafu mwishoni kabisa kuna closing balance kama kwenye ile report nyingine kama ambavyo tulikuwa tumeiona. Kwenye hii closing balance utaona hapa kuna total na pia hapa kuna table ambayo inaelezea details of balance. Hapa kwenye hakikisha pia hapa kwenye table ambayo inaelezea details of balance, hakikisha total ya hizi figures zilizopo hapa inakuwa sawa sawa na total ambayo ipo katika total ya closing balance, ambayo total ya closing balance inajumuisha unrestricted fund ambayo ni hii hapa juu, total unrestricted balance ya kutoka hapa juu, umeona balance of unrestricted income hiyo hapo, na balance ya restricted income ambayo ni total balance ya restricted income hii huku, total ya hizi zote ambayo ni hii hapa, ukizijumlisha hii hapa, nadhani unaona ni hii hapa. Kwa hiyo ukizijumlisha hizi utakuja kupata total hapa. Ninachosisitiza ni kwamba hakikisha hizi total au description ya hii total ya balance inafanana na balance yenyewe. Hicho ni kitu cha msingi. Baada ya kuwa umefanya hivyo, kuna kitu utakuwa umemaliza kujaza template. Kuna kitu kimoja ambacho itakuwa ni vizuri kukishare. Ukiangalia template hapa inaonyesha ni ya quarter 3, imeandikwa Q3. Lakini template unaweza kuiedit, kuitumia katika robo ambayo unahitaji kutumia kwa muda huo. Hapa nimetumia template ambayo imejazwa ni ya quarter 3 ya SEC, lakini unaweza kuedit hapo ukaandika labda quarter 1 ili iendane na ripoti ambayo unaiandaa kwa kipindi hicho. Ni rahisi tu, ukisha edit hapo chini Q1 inabaki kwa Q1, alafu hapa juu pia unatakiwa upa edit, panakubali kueditika, unaandika kwa sababu hii ni ya kwanza, utaandika first tu la Kiingereza, bila shaka inaandikwa hivyo. Baada hapo utakuwa umemaliza kujaza template yako. Baada ya hapo, kama kawaida, unaitakiwa kuisave ikiwa katika format ya PDF ili iwe rahisi kwa unayemtumia kufanya kazi nayo. Nitachagua kuisave katika desktop. Nadhani unaona procedure ambazo tunazifanya. Jina ni SEC format compile, nitaliacha hilo jina hilo hilo, isipokuwa hapa kwenye save as type nachagua PDF.
Alafu baada ya hapo nitaisave. Na hivi ndivyo inavyoonekana ripoti yetu combined ya taarifa ya fedha ya robo ya kwanza. Kwa unaona kuna taarifa za Kodazo, Sodazo, Southern na Seki yenyewe. Nasisitiza huu ulikuwa ni mfano, kwa unaweza kufanya procedure kama nilizokuonesha kwenye template ambayo inaendana na conference ambayo upo. Bila kusahau pia inatakiwa andike jina la chair na wahazini pamoja na sahihi zao. Unaweza ukaandika hivi au wakisainiwa itakuwa ni vizuri zaidi, igongwe na muhuri itapendeza, ili kuonesha kwamba kuonyesha na kusisitiza kama imepitiwa na kuangaliwa na viongozi wote ambao wanapaswa kuiangalia. Na kufikia hapo tutakuwa tumefikia sehemu nzuri kuhusiana na hizi template zetu. Tumeshakwisha kuiona ripoti ambayo imetengenezwa ambayo ni combined na ripoti ambayo ni ya mhazini moja moja, aidha kwa ngazi ya tawi, kwa ngazi ya kanda, kwa ngazi ya conference na kwa ngazi ya union. Ile ripoti ya kwanza, namaanisha maelezo na details za ile ripoti ya ile template ya kwanza inafanana, isipokuwa hii combined inapaswa kuwa hivyo, inatumika na conference na union. Kanda nilishaonesha jinsi ya kufanya. Kwa kufikia hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa kujifunza kwetu kuhusiana na hii template. Kama utakuwa na maswali na kuna sehemu haijaeleweka vizuri inahitaji kurudiwa au kuwekwa vizuri zaidi, kutakuwa kuna mawasiliano ambayo yatakuwepo chini ya video, alafu utaangalia, alafu tutawasiliana, tutasaidiana kuweka vizuri ili kazi iweze kwenda vizuri. Kwa hapo ndo mwisho wa mafunzo ya kutumia hii template yetu kwa mwaka huu 2019 2020. Asante.